Kwa hiyo hawa wote ambao wanaonekana hapo wametoka nje ya mkoa wa Ruvuma, wamekuja hapa, wamekuja kuchukua zawadi mamilioni, wanaondoka nayo. Kwa hiyo sisi wa Ruvuma, mimi natoka Njambe huko ziwani kabisa, Nyasa huko, inaniuma kuona kwamba sisi wa Ruvuma basi hata nafasi ya tatu tumeshindwa, kwamba hakuna hata mshiriki. Kwa hiyo tukajitafakari huko nyumbani, wazazi, walezi, vijana, kwamba ikiwezekana basi mwaka ujao na sisi tuweze kujitokeza kwenye eneo la baskeli ili hizi zawadi zisiwe zinavuka mipaka, at least zibaki na hapa nyumbani.
Uliopita.
Kwa majina naitwa Reina Frida Rwezaura, ni mratibu wa tamasha la MAJIMAJI Selebuka, na leo tarehe 20 tuna mashindano ya mbio za baskeli, lakini sio mashindano kwamba ni mashindano tu, tunasema ni baskeli kwa afya. Lengo ni kupromoti mchezo wa baskeli mkoa wa Ruvuma. Ndio maana kama kauli mbiu yetu ya mwaka huu inavyosema mtu ni afya, tukaamua tufanye baskeli kwa afya. Tukiangalia kwamba ushiriki wa mwaka huu kidogo umekuwa na hamasa kwetu sisi, tunaona kwamba tumefanikiwa kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu tumeweza kupata chama mkoa wa Ruvuma kupitia tamasha la MAJIMAJI Selebuka. Lakini pia tunaona kwamba imekuwa na mwamko kwa sababu wachezaji wametoka mikoa mbalimbali. Kuna watu wametoka Simiyu, wametoka Arusha, wametoka Iringa, wametoka Mbeya. Kikubwa ni kuja kutusapoti kwenye hii baskeli kwa afya.
Na SOMI ndio inaandaa tamasha la MAJIMAJI Selebuka na inakuwa na malengo mbalimbali, kuweka fursa mbalimbali mji wa Songea, mkoa wa Ruvuma. Tunataka kukuza vipaji vya wanaruvuma hasa vijana. Tunataka kwamba watu wajue kwamba Songea kuna vitu vingi vya maana vya kuheshimu, na vile vile tunajaribu kujenga mahusiano, maelewano katika sehemu mbalimbali. Ndio maana kwamba tumeweka Songea Mississippi. Songea ndio mji huu mkuu wa mkoa wa Ruvuma na Mississippi ni kule ninapotoka mimi.
Kwa jina naitwa Masunga Duba kutoka mkoani Simiyu. Mimi ndo nimeibuka mshindi namba 1 kwa upande wa wanaume wa kilomita 100. Mimi nilikuwa naomba tu wadhamini wa MAJIMAJI Selebuka waendelee kutudhamini. Maana kama mwaka huu kwa wamejipanga vizuri sana. Mwaka jana mshindi wa kwanza kwa anachukua 500,000, kwa mwaka huu wamejitahidi kidogo, mshindi wa kwanza anachukua milioni 1. Mimi nashukuru sana, waendelee kutudhamini. Kwa kweli changamoto ilikuwa ni nzuri tu, kama upande wa usalama barabarani ulikuwa ni vizuri, walikuwa wamejipanga vizuri, hatujakutana tatizo lolote. Wachezaji tumemaliza vizuri wote.
Hizo ni ngapi? 203, 200, 2041. Ah, jamani wa kiume. Hao wanaume hawa. Ndio kusa polisi.
1 na sekunde 1, yeye anapata medali ya fedha lakini na shilingi 700,000 za Kitanzania. Shilingi 700,000 za Kitanzania. Kutoka kule Mississippi naye ni Masunga Duba. Bwana, makofi mengi kwa Masunga na mzigo wa shilingi milioni 1 ya Kitanzania. Milioni 1 ya Kitanzania. Yeye mwenyekiti, afisa michezo na mkurugenzi wa SOMI. Pande za ufungaji zinafanyika kwenye kiwanja hiki, viwanja hivi ambavyo wamelala kule Mississippi, Profesa Julian. Haya jamani, Profesa Julian ameishi Katika mkoa huu kwa zaidi ya miaka 10. Ndio maana unaweza ukaona anaongea.